Naitwa Madam Judy Marcus Mwita, mwalimu wa VETA Shinyanga, saluni mapambo, urembo na vipodozi. Hapa kwa Sabasaba tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii kwa ajili ya kutumia vitu asili kwa ajili ya kutengeneza ngozi na nywele ambazo zinakatika katika. Na pia tunawashauri kama jamii walete vijana pale VETA ili wakapate ubunifu wa kutengeneza hivi vitu wanapohitimu wakitoka kule mtaani wanaweza wakafanya hivi vitu na wakawa wajasiriamali ambao watasaidia sana katika Tanzania hii yetu. Hapa tuna vitu ambavyo tumetengeneza kwa ajili ya aftershave ambazo zinatumia kwa wanaume baada ya kunyoa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kwa ajili ya aftershave, zinawatoa nini? Zinawatoa viupele, wengine wanapata mavidonda ambavyo inakuwa ni sugu. Kwa hiyo hapa hivi vitu ambavyo viko mbele yetu hapa, vingi vyao vinatumia kwa wanaume pia kwa ajili ya kunyoa, na vingine kwa ajili ya wanawake kwa ajili ya ngozi zao, kutunza ngozi, kutumia hivi vitu. Na hivi vitu vinapatikana manyumbani ambavyo tunatumia kama chakula, vingine tunatumia kama matunda, ambavyo yani kwa kila siku tuwezi kusema kuna binadamu ama mwananchi yoyote anaweza vikosa pale nyumbani kwake. Hapa tuna mdalasini. Huu mdalasini tunachanganya na kitunguu swaumu, tuna blend vizuri, tunachemsha, inachemka vizuri. Hapa tunatengeneza kitu kinaitwa steaming. Steaming ni hii steaming yetu inakuwa ni leave-in. Hii wakati unaosha nywele unaiacha ndani, sawa? Hii inasaidia kwa nywele ambazo zinakatika katika na kujaza nywele. Kuna watu wana nywele chache sana, wanasema mimi nina nywele chache, nywele hazikui. Kwa hiyo ukitumia huu mdalasini na kitunguu swaumu inaboresha nywele sana. Hii vitu inapatikana pale nyumbani, najua hakuna mtu anaweza vikosa. Pia hapa tuna kitu kinaitwa papai. Hii papai inatusaidia kwa ajili ya night cream. Tunatengeneza cream ambayo inaboresha ngozi, inalainisha ngozi, ngozi inakuwa nyororo, tunatoa ile makunyanzi makunyanzi kwa kutumia hii papai hapa. Pia hapa pia tuna kitu kinaitwa parachichi. Parachichi hii tunatumia kwa ajili ya kuboresha afya ya nywele na pia afya ya ngozi. Tunatumia hizi cream zetu hapa kwa ajili ya kutengeneza day cream ambayo inatumika kutunza ngozi kwa ajili ya ngozi kuwa nyororo. Pia hapa tuna hili ni chungwa. Chungwa hili tunatumia maji yake kwa ajili ya cleanser. Usiku baada ya kuoga vizuri unapaka hii cleanser ya hii chungwa, kisha utalala, asubuhi ndio utanawa uso. Inasaidia sana pia kunyosha ngozi na kulainisha ngozi ili asubuhi unapoamka mafuta yako yanaweza kuingia vizuri kwenye ngozi. Hapa pia kuna kitunguu maji. Hichi kitunguu maji tunachanganya na mafuta ya nazi ambayo ni original sana kabisa kwa ajili ya nywele ambazo mtu ukishamaliza kusukwa unavutwa sana. Baada ya kutwa unatokea viupele, baada ya siku mbili tatu vitu vyeupe vinavyotoka tunaita roots. Hapo maana ukifumua zile nywele, nywele zinakatika kabisa. Kwa hiyo baada ya kusuka unachukua mafuta yako original ya nazi unachanganya na kitunguu maji ambayo inakusaidia kwa ubora wa nywele. Pia hapa tuna kitu kinaitwa limau. Limau inatusaidia kufyonza mafuta. Hii limau hapa utakata vizuri kwenye maji, maji ambayo ni warm, utaosha uso wako vizuri, kisha utayapitisha usoni kwa ajili ya kufyonza yale mafuta ambayo yanakuwa usoni, yazuia nini ngozi kupumua. Pia hapa kuna kitu kinaitwa kikwapa. Kikwapa pia ngozi yake inasaidia kukata kile kitu kinaitwa kikwapa. Kwa hiyo hii limau ina kazi mbili, kutoa kufyonza mafuta na pia kwa ajili ya kikwapa. Tunatengeneza na nazi hapa, tunafyonza kabisa nazi lile, tunatoa haya mafuta. Kwa hiyo pale pia wanafunzi wetu wanapohitimu wanaweza wakatengeneza hivi vitu wakatoka pale mtaani wakafanya ujasiriamali. Tunawaambia, tunawashauri sana wasitumie vitu vyote ambavyo vina kemikali, watumie vitu vya asili. Saluni hapa pia tunawafundisha jinsi ya kutumia hivi vitu, kwa sababu kuna vitu hivi ambavyo kuna watu ambao hawastahili kutumia haya madraya hapa. Kwa hiyo hapa tulipo kwenye maonyesho haya tunatoa elimu pia kwa jamii kwa ajili ya watu ambao hawajapita VETA ama hawajapata mafunzo haya ya saluni. Wanaingiza watu kwenye hivi vyombo, watu ambao hawastahili. Hivi vyombo ni hatari sana kwa mama mjamzito, mtu mwenye pressure, mtu mwenye kisukari, hafai kutumia vitu vya hivi. Mbadala anaweza akatumia kitu kinaitwa stove tong. Kuna mtu pia amependa yale mawimbi, anapenda aingie humu, lakini kwa ajili ya afya yake iruhusu atumie hivi vitu hapa ambavyo vinaitwa stove tong. Kuna chombo hapa ambacho kinaitwa sterilizing machine. Hichi chombo hichi hapa tunatumia kwa ajili ya vitu vyenye ncha kali. Kuna kitu kinaitwa pedicure. Pedicure tunatumia vitu vyenye ncha kali.
Na hivyo vitu haviruhusiwi kutumia kwa mtu mwingine au kutumia na mtu mwingine bila kuweka kwenye haya mashine hapa. Inaleta matatizo kwa sababu ya afya ya binadamu. Kwa hiyo tunapomaliza kutengeneza mtu tunaingiza kwenye hichi kitu. Kwa hiyo pia tunaelimisha jamii kwa mama wanaokaa pale nyumbani, mtu anapenda kupakwa rangi, anataka kutengenezwa miguu, lakini wale watu wanakuwa hawajabeba nini chombo hichi hapa. Inaathiri afya za wamama sana, wanapata magonjwa bila kukusudia. Kwa hiyo wanapokuja hapa pia tunawapa elimu ili wajue vitu ambavyo wanafaa kufanya na vitu ambavyo hawafai kufanya. Ndio maana tuko hapa Sabasaba kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele.